Sisi Mwenge msimamo wetu basi ni bora tuko tayari ZFF itupe barua kwamba tumeshuka, kwa sababu hatuna uwezo wa kuiweka timu lisali moja ikiwa Unguja, au hatuna uwezo wa kuichezesha timu kwenda Gombani kucheza timu kwa lisali moja tu. Hatuna uwezo huo kuwaita wachezaji, kwa sababu wachezaji wapo nje na mpaka sasa hivi. Na vile vile tunaomba ikiwa fund itapatikana, basi angalau tupewe wiki 3 za kujiandaa kuita wachezaji mazoezi na kujiandaa, hapo kidogo pata kwenu. Lakini leo kwa hauna kiingilio cha shabiki kwamba timu kupata pesa. Unaweza ukaamini timu inaenda kucheza hapa na timu kubwa, yani kwa Pemba, Jamhuri na Mwenge ndio dabi, lakini ikafikia pahali Jamhuri na Mwenge inaenda kucheza Gombani, timu ikapata shilingi 15,000. Sasa wewe tizama, timu imepata shilingi 15,000 pesa za kuingia uwanjani. Fikiria timu mpaka kwenda kucheza Gombani inatumia gharama haipungui kwenye 180,000, 200,000. Ona mpaka timu kucheza. Sasa timu inapata 15. Tizama mchezaji utampa nini angalau bashishi. Kwa maana hiyo ni hasara.
Na timu kuitoa Unguja kwenda kuitoa Pemba kwenda kutoa Unguja, kwa vile haina wadhamini, basi inakuwa ni usumbufu muda fulani. Ni bora urudi vile vile zamani, Pemba Pemba, Unguja Unguja, ipatikane nne bora au nane bora kama vile zamani, ili hapo ndio zishindanishwe kwamba Wapemba wasafiri kwenda Unguja na Unguja aje Pemba, mfumo ndo ule ule. Lakini wakusema tu timu ya Pemba ndio Unguja kakae mwezi na timu za Pemba ndio raia zote, bora timu basi ligi ivunjike, wateze askari vikosi vitupu, kwa sababu wao ndio wenye uwezo wa kumiliki timu, sio timu za kiraia.